Amepuuzilia mbali madai ya mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege kuwa serikali ya Jubilee ilihusika pakubwa katika wizi wa kura katika uchaguzi mkuu uliopita. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, Ruto amemsuta Sabina Chege akisema kuwa ana dhana potovu inayonuia kuzua uhasama miongoni mwa Wakenya. Mwanahabari wetu kutoka Nakuru, Chichi Josephine, na taarifa hiyo.
Naibu wa Rais William Ruto amemkashifu mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege kufuatia matamshi yake hapo jana kuwa chama cha Jubilee kilishiriki wizi wa kura katika uchaguzi mkuu uliopita.
Na mimi nataka niwaambie wale wanatukosea heshima ati sisi ni wezi wa makura, ati Uhuru Kenyatta na mimi ni wezi wa makura. Tunawaambia wawache uchochezi na watuheshimu. Sisi tumepigiwa kura na hawa wananchi, hakuna kura ya mtu tumeiba. Sijui kama tunaelewana. Na kama hawa watu wanatumia bangi, wapunguze bangi. Kama ni pombe, wapunguze pombe.
Akizungumza alipozuru kaunti ya Nakuru, naibu wa Rais William Ruto alisema matamshi ya Sabina Chege ni njama ya mrengo wa Azimio la Umoja kuzua uhasama miongoni mwa Wakenya.
So tunawaambia watu wa kuzimia, mambo yenu ya uchochezi, ya wizi wa makura ni njama yenu ya kuwapiganisha Wakenya. Hatutawaruhusu mupiganishe Wakenya tena. Kenya hii itakuwa nchi ya amani. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, mimi William Ruto nimesimama hapa, hakutakuwa na vita tena Kenya. Haiwezekani.
Ruto aliandamana na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula waliomsuta Sabina Chege.
That is a very unfortunate statement. A very reckless and an unfortunate statement. We cannot be talking about undermining democracy and stealing the will of the people the way Azimio is talking. We want to know from Azimio leadership. Tunataka watu watuambie ni Azimio la Umoja ama ni la Azimio la wizi wa kura.
Huyo mama mbunge anaitwa Sabina Chege. Tunataka kuona taasisi ya NCIC inayoongozwa na Reverend Kobia wakimuita kuandikisha statement ni nini anajua juu ya mpango ya kuiba kura, kwa sababu such reckless statements can take us back to 2007.
Ruto alisisitiza kuwa yeye ndiye anayefaa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, huku akitetea utendakazi wake na kusisitiza kuwa atabuni nafasi za ajira kwa vijana na kuhakikisha kila Mkenya anajumuishwa katika bima ya kitaifa ya afya ya NHIF iwapo atachaguliwa kama rais.
Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority number 1. Kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu.
Viongozi wengine walioandamana na Ruto ni pamoja na seneta wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet miongoni mwa viongozi wengine.
Rais wetu Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu. Tunamtakia yeye mazuri, tunamtakia yeye mema, lakini ile kazi alianza na William Ruto haswa ya kuunganisha watu wetu, hatutarudi nyuma kwa kazi hiyo. Tunataka tutembee pamoja.
Chichi Josephine, Runinga TV47, Nakuru.